Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Awali ya yote, kwanza asanteni sana kwa kuja kujumuika na sisi kwenye tukio hili ambalo ni adimu sana kwa benki ya NMB na kuwa na kiu ya kutaka kuyajua yale ambayo tumeyafanya na kuandika historia katika tasnia ya kibenki hapa Tanzania, kwa kuwa benki ambayo imeongoza kwa faida kubwa sana. Mwaka 2021 mwezi wa 10, benki NMB ilizindua kampeni yake ya awamu ya tatu ya Bonge la Mpango. Na hii ni baada ya mafanikio makubwa sana ambayo tuliyapata kwenye kampeni ya awamu ya kwanza ya Bonge la Mpango ambayo iliishia mwezi wa 6 mwaka 2021. Kampeni hii ambayo tulizindua kwa awamu ya pili ilikuwa inalenga kuwahamasisha Watanzania kufungua akaunti na kujiwekea akiba yao katika mazingira salama ndani ya benki ya NMB. Lakini la pili ni kurudisha sehemu ya faida tunayoipata kama benki, kurudisha kwa wateja wetu. Leo hii tunapoongea, kampeni yetu hii ya Bonge la Mpango awamu ya pili limefika katika jiji letu la Tanga na hususan katika tawi letu la Madaraka, ambao siku ya leo tutaenda kumkabidhi mshindi ambaye amejinyakulia zawadi mbalimbali tulizozitoa. Moja wapo ya zawadi tutamkabidhi. Kwa ufupi tu, kampeni hii ya Bonge la Mpango awamu ya pili ambayo ililenga sana kuhamasisha wananchi na Watanzania kwa ujumla kujiwekea akiba kwenye mazingira salama na hasa benki ya NMB, ilitenga zaidi ya shilingi milioni 300 kama zawadi, zikiwemo pia pikipiki za miguu mitatu ya mizigo aina ya Skymark, pikipiki 50. Na kampeni hii kwa jinsi ambavyo tulivyoiendesha ni kwamba kwa Mtanzania yeyote ambaye tayari alishakuwa na akaunti katika benki ya NMB au alifungua akaunti mpya ndani ya benki ya NMB na akajiwekea angalau shilingi 100,000, moja kwa moja aliingia kwenye utaratibu huo wa kuweza kupata zawadi. Na kila wiki katika kipindi cha miezi mitatu ambayo tulikuwa tunacheza hii kampeni yetu ya Bonge la Mpango toka mwezi wa 10, wateja 10 walikuwa wanajishindia fedha taslimu na wateja wawili walikuwa wanajipatia pikipiki za mizigo za miguu mitatu aina ya Skymark. Lakini kila mwisho wa mwezi kampeni hii ambayo ilikuwa ikichezwa, wateja watatu walikuwa wanaondoka na pikipiki za aina hii ya Skymark ambayo ni pikipiki ya miguu mitatu kwa ajili ya mizigo. Na draw ya mwisho kabisa ambayo tulicheza, tulipata jumla ya washindi 14. Kwa kikubwa ni kwamba tujue tu kwamba zawadi ambayo tayari tumeshawakabidhi wateja wetu ni jumla ya zawadi zenye thamani ya shilingi milioni 300, zikiwemo wale ambao wamejishindia pikipiki hizi aina ya Skymark. Na leo hii tutamkabidhi mshindi wetu ambaye amejinyakulia zawadi hii. Niendelee tu kuendelea kuhamasisha Watanzania waendelee kujiwekea akiba kwenye akaunti zao zilizopo ndani ya benki ya NMB, kwa sababu na wao wataendelea kusimama katika nafasi ya kuweza kujishindia. Baada ya kusema maneno hayo machache, naomba sasa nimkabidhi zawadi hii mshindi wetu ambaye ameshinda pikipiki ya miguu mitatu, ndugu yetu Ali Athumani Mnyone, ambaye ndio mteja wetu aliyejishindia pikipiki ya miguu mitatu.
Nimesikia furaha sana, nimesikia furaha sana baada ya kupata zawadi hii. Kwanza kabisa nilipigiwa simu mwezi wa 8. Pigiwa na madamu mmoja kutoka makao makuu ya NMB, akaniambia wewe ndio Ali Athumani Mnyone? Nikamwambia ndio. Sema hongera sana, umeshinda pikipiki ya miguu mitatu. Nikamwambia nashukuru. Niliona kama vile nadanganywa danganywa vile. Kwa hiyo nikaendelea kukaa, nikapiga ile simu ikawa haipatikani. Baadaye nikapigiwa na madam mwingine anaitwa Winnie mwezi wa 11. Baada ya kunipigia akaniambia hongera sana, mimi niko NMB makao makuu, umeshinda zawadi ya pikipiki ya miguu mitatu ambao kwa jina lingine wanaita Guta. Nikamwambia mbona nishapigiwa, lakini baadaye nikapiga simu hiyo haipatikani. Akaniambia basi mimi naitwa Winnie, uko wapi? Nikamwambia mimi niko Tanga, lakini kwa sasa niko Same.
Akaniuliza makao makuu yako ni wapi unakoishi haswa makao? Nikamwambia naishi Same kwa sasa, lakini nilikuwa Tanga. Akaniambia basi mimi naitwa Winnie. Kama mbona simu nikipiga hazipatikani? Akasema simu za makao makuu sasa huwezi kupiga ukaipata, lakini ni kweli kama uamini nenda kwenye tawi lililo karibu ulizia. Sasa nikaona kama utani utani, kama vile natapeliwa tapeliwa, sikuamini. Ndio siku moja wakati kama saa 3 usiku, ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 12, anipigia meneja wa tawi la Same. Akaniuliza unaishi wapi wewe? Ndio Ally Athumani Mnyone. Ndio. Unaishi wapi? Nikamwambia naishi Same Sterling. Akaniambia basi umeshinda. Sawa. Pikipiki ya miguu mitatu kwa jina Guta. Kwa hiyo mimi ni meneja wa benki ya Same. Nikamwambia basi haina shida. Kwa hiyo nije hapo ofisini. Akaniambia ukija uje kwa shughuli zako, lakini zawadi yako bado. Basi nikatulia, sikumwambia mtu yoyote kwa sababu nikaona kama vile mpaka nipate uhakika. Basi kwa nikaenda kwa shughuli zangu pale, lakini nikasema hapana. Nikauliza pale reception pale kuwa jamani, hii namba mnaifahamu pale Same? Akasema hii namba ni ya meneja wetu. Na basi na shida naye, akasema subiri, ana mgeni. Nilivyoingia nikajitambulisha, mimi naitwa Ally Athumani Mnyone, naishi Sterling. Kaza basi mimi ndo nilikupigia simu, umeshinda Guta, lakini zawadi yako itakapofika hapa tutakujulisha, hongera sana. Akawaita na wenzake pale, basi akawatambulisha, ndio mimi nikaondoka. Nimekaa, ndio baadaye nikapigwa na meneja wa tawi hili hapa Madaraka. Akajitambulisha kuwa mimi ni meneja wa Madaraka, naitwa Eliza. Basi nikamwambia ndio, nakusikia. Akaniambia basi umeshinda Guta, pikipiki ya miguu mitatu kwa jina Guta. Kwa hiyo nitakapofika hapa tutakujulisha siku ya kuja kukabidhiwa zawadi yako. Kwa hiyo sasa nikaanza kueleza ndugu zangu kuwa jamani, nimepata zawadi ya Guta. Basi akaendelea akaniambia tarehe 19 njoo mwezi wa 3 chukue zawadi yako. Bahati mbaya alivyokuja akaniambia meneja wa kanda hajafika, amepata uzuru. Kwa hiyo uningoje mpaka atakapopigia simu kuwa njoo na nani zawadi imeshafika, maana bado ilikuwa haijafika. Kaambia ina shida. Basi juzi siku ya Ijumaa tarehe 1 ndipo meneja Eliza wa benki ya Madaraka hapa akanipigia akaniambia zawadi yako imeshafika. Kwa hiyo Jumatatu tarehe 4 njoo kabidhiwe zawadi yako. Ndio na mimi nikaingiza timu leo, ndio niko hapa na kweli nimeamini zawadi nimeiona ambayo ni pikipiki ili Guta. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kupata zawadi hii.
Una kipi cha kuambia wateja wengine?
Na cha kuambia wateja wenzangu ni kwamba waendelee kuweka hela zao NMB kwa sababu hii sio kuwa ni udanganyifu. Ni kweli wao hawanijui wala mimi nilikuwa sijui kabisa kuwa naweza kupata kitu kama hiki. Kwa hiyo waendelee kuweka, huenda kwa bahati yao na wakapata zawadi kama Iguta ambayo itanisaidia katika maisha yangu, mambo ya biashara nini. Kwa hiyo nashukuru sana NMB na waendelee na mpango huu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.